Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Ukiwa kama mfuatiliaji mzuri wa social medias, I hope ya kwamba unajua ni kitu gani ambacho kilitrend sana hapo nyuma, ikiwemo ni bifu zito kati yake Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa Wasafi Classic, lakini vile vile pia na Ruge Mutahaba ambaye ni afisa uzalishaji wa Clouds Media Group. Kupitia ile misunderstanding ambayo iliweza kutokea, Clouds Media Group waliweza kufanya juu chini ili kuweza kumzima Diamond Platnumz asiweze kusikika kabisa, lakini unaambiwa kwamba walitumia njia nyingi sana kuhakikisha kwamba Diamond anapotea katika game, na njia ya kwanza waliweza kumtumia Aslay kwa kuweza kumpa promotions nyingi kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz kama anapotezwa hivi katika game. Lakini trick ya kwanza kama ikashindikana fulani hivi, alafu wakazidi kujiongeza zaidi, lakini nowadays kama wanamtumia Alikiba hivi, na kuna siku moja tuliwahi kusikia kwamba Alikiba aliweza kupewa siku nzima kuweza kupromote ngoma yake ya Mvumo wa Radi. Ilikuwa ni tarehe 11 mwezi Mei, ambapo ilikuwa inaitwa Kiba Day pale Clouds FM, ambapo aliweza kumpa siku nzima pale Clouds Media Group aweze kufanya vitu vyake. Lakini kiukweli, kwa hiyo tarehe 11 Mei pale Clouds TV, kama hakupigwa kipindi chochote hivi, walikuwa na support tu nyimbo ya Alikiba ya Mvumo wa Radi. Lakini baada na hayo yote kutokea, kama watu hivi ya kuweza kutilia maanani na kuweza kuona ya kwamba ni kitu ambacho kimetengenezwa au ni trick ambazo zimetengenezwa dhidi ya Diamond Platnumz. Siku ya Mei 21 Alikiba aliweza kufanya interview na televisheni moja sana kubwa hapa nchini na kuweza kusema ya kwamba kwa kile ambacho Alikiba ameweza kukisema, design kama nimekiappreciate sana, na vile vile nimeweza kumpa big up nyingi sana. Alisema ya kwamba sina tatizo na Nasi. Alisema ya kwamba kuna baadhi ya media ambazo zinatengeneza bifu kutenganisha, kutugombanisha mimi pamoja na Diamond, lakini kama kuna uhitajika wa collab anytime tutafanya kama ikiwa inahitajika. Ndo kitu ambacho alichoweza kukisema Alikiba. E bwana, vile vile pia ni moja kati ya suggestions ambazo watu wengi sana kama wanatamani hivi bwana Diamond Platnumz na Alikiba waweze kumaliza bifu zao ili kuweza kusupport mziki uweze kwenda katika sequence fulani hivi ambayo kiukweli tutazidi kujienjoy. Vile vile pia Davido pamoja na Wizkid walikuwa kama na misunderstanding fulani hivi ambazo kiukweli walikuwa hawaelewani, lakini waweza kumaliza tofauti zao na mwisho wa siku wakaweza kupatana katika stage. Lakini vile vile pia kibongo bongo kama na mtu kama Afande Sele pamoja na Aote nao vile vile walikuwa kama na bifu fulani hivi, vile vile pia wakaja kuzimaliza katika stage na maisha mengine yakazidi kusonga. Pia natumaini ya kwamba mashabiki wa Diamond Platnumz na mashabiki wa Kiba pindi ambapo watamaliza tofauti zao, kama mziki utazidi kutrend sana hivi. Kama nisiwe na mengi sana hivi, kukumbusha kwamba inakubidi ulike, ucomment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe. Chini ya video kwako button fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo tunazidi kukupa hapa ndani. Naitwa African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious, kama inakuwa poa sana hivi. Nikasema kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.